Basi kama ilivyo ada na kama ilivyo kawaida, kila uamkapo, hata uwe muda gani uwe umewahi kuamka, basi nasi tunaweza kujiunga nawe moja kwa moja ili kuweza kufikishia habari za magazeti na habari zingine ambazo zinaweza kujili katika siku ya leo na zilizojili usiku wa jana. Basi ndo kama mara yako ya kwanza kufuatilia katika channel yetu ya YHTV, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila taarifa inayoweza kutolewa iweze kufikia kwa muda muafaka na kwa wakati unaotakiwa. Basi leo tunaanza na gazeti la Mwanaspoti ambao tuone nini ambacho kinachoweza kutuhabarisha. Gazeti la Mwanaspoti linaloandikia e bwana, kazi imeanza, Aziz Ki ndani, Kambole alishaamsha, Lomalisa avunja ukimya. Lomalisa avunja ukimya. Hilo gazeti la Mwanaspoti. Pia gazeti la Mwanaspoti linaloandikia Zoran Kiboko aleta mifumo mitatu Simba kuitesa na Yanga, Ouattara aanza mambo. Bayern Munich stori zao ni kane tu, na Taifa Stars ya mchapa mtu moja. Hilo ndo gazeti la Mwanaspoti likiweza kutuhabarisha hivyo, na pia gazeti letu tukirejea katika gazeti letu la michezo linaweza kutuhabarisha Taifa Stars yaanza na ushindi CHAN, Rayvanny amia Albania, Tanzania yaanza vibaya soka la ufukweni. Hilo ndo gazeti la michezo linaweza kutuhabarisha hayo. Basi tukirejea katika gazeti la spoti, gazeti la spoti linaloandikia Taifa Stars ya ilalua Somalia 1-0 kwa Mkapa. Msuva apata dili jipya tamu ya Uarabuni. Msuva apata dili jipya timu ya Uarabuni. Wazee wanachama wa Yanga wajaji sakata la Manara. Wakurugenzi endeleeni kuboresha mazingira wafanyabiashara wadogo Bashungwa. Ili ndo gazeti la spoti linaweza kutuhabarisha hivyo. Basi mpenzi mfuatiliaji wetu, kila taarifa ya michezo na kila taarifa yoyote inayojiri katika anga letu la dunia, usisite, hapa hapa taarifa zote tunaweza kuzipata na kwa muda muafaka, kila wakati, kila muda, kila masaa. Basi nasi tunaweza kutolea kila taarifa, tunaweza kuweza kupekuliwa kila aina ya taarifa na kuweza kurejeshea moja kwa moja katika hapa hapa channel yetu ya YHTV. Basi swala ambalo unatakiwa kulifanya na jambo la muhimu ni kama bado hujaweza kusubscribe, inatakiwa usubscribe ili nasi tuweze kupata nafasi ya kuweza kufikishia taarifa za moja kwa moja na za wakati muafaka, ili kila taarifa nasi tunaweza kuitoa iweze kufikia kwa muda muafaka katika kifaa chako unachoweza kutumia kuweza kutufuatilia. Basi tunaona tukiangalia katika habari zetu za magazeti zimeweza kutupa habari ambayo tayari tumeshawekea hapo katika channel yetu ya YATV, habari ya taifa kuhusu Taifa Stars ilivyochapa Somalia 1-0. Hiyo ni habari ambayo tumeshaiweka hapo, tumeshaiweka mapema zaidi. Kama ulikuwa bado hujaiangalia, basi unaweza kutembelea katika channel yetu ya YHTV na ukaweza kuipata habari hiyo. Na pia habari nyingine ni kuwa Yanga yaendelea na mazoezi, Yanga yazidi kujinoa. Pia vile vile watani wake wa jadi Simba Sport Club inaendelea na mazoezi, na pia katika gazeti la Mwanaspoti tumehabarishwa kuwa Msuva awania timu ya Uarabuni, Msuva apata chansi ya kuelekea timu ya Uarabuni. Basi pia ndio hivyo, mshambuliaji wetu wa klabu ya soka ya Tanzania amepata chansi ya kuweza kujiunga na timu ya Uarabuni, na ukiangalia Msuva ndo anaongoza kwa kulipwa kiasi cha pesa nyingi ukiachana na Samatta. Basi katika Tanzania bara Msuva ndo anaweza kulipwa kiasi cha pesa nyingi takribani milioni 100 na zaidi. Na pia gazeti la michezo limeweza kutuandikia Tanzania yaichapa Somalia 1-0 ili kuweza kufuzu CHAN. Basi Tanzania imeibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Somalia katika mchezo wa kuwania tiketi ya fainali ya ubingwa wa mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani ya CHAN mwakani nchini Algeria. Goli la Tanzania limefungwa na Abdul Sop dakika ya 46 na hivyo kuiweka Tanzania kwenye nafasi nzuri kuelekea mchezo wa marudiano utakaopigwa kati ya Julai 29 na 31 mwaka huu, ambapo mshindi wa jumla atasonga mbele kwenye mechi ya michuano zinazoweza kufikia tamati Septemba 2 mwaka huu. Fainali ya CHAN zilikuwa zifanyike Julai 10 hadi Agosti 1 mwaka huu, lakini shirikisho la soka Afrika CAF likasogeza hadi mwakani kutokana na kuahirishwa kwa fainali zilizopita kusogezwa mbele sababu ya janga la COVID-19. Basi hiyo ni taarifa fupi ya kuhusu iliyotolewa na CAF kutokana na ushindi Tanzania iliyoibuka na ushindi mzuri wa goli moja, lakini bado tunasubiria mechi tena ya Tanzania na Somalia ambayo itafanyiwa marudiano pale pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Basi usisite na endelea kutufuatilia channel yetu ya YHTV, na kila wakati, kila muda inabidi uweze kutembelea channel yako kwa maana ya kuwa wakati wote zile muda wote kila aina ya taarifa inaweza kutolewa katika channel yetu, na pia kila uingiapo kulala na ukiamka tu basi tembelea channel yetu, tunakuwa tumeshakuletea na tumeshakusogezea taarifa za magazeti hapo hapo ulipo. Kinachotakiwa ni wewe tu kama hujasubscribe usubscribe, ili kila taarifa tunaweza kukusogezea na kuweza kukuhabarisha iweze kukufikia moja kwa moja hapo ulipo. Na pia habari iliyosomwa katika gazeti la Spoti, Sakho alivyopokea tuzo yake kambini Simba. Kiungo mshambuliaji wa Simba Pape Ousmane Sakho alivyopokelewa kambini jijini Ismaili Misri akitokea nchini Morocco ambako ameshinda tuzo ya bao bora la mwaka Afrika. Naona Ousmane Sakho ameshinda bao ambao limeweza kuchukua tuzo barani Afrika. Basi tunashukuru sana kwa kuweza kutusikiliza, tunashukuru sana kwa kuweza kutufuatilia. Basi tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kujiunga pamoja ili tuendelee kuhabarishana, kupatiana taarifa mbalimbali hapa hapa katika chaneli yetu ya YHTV. Basi usitoke, na hivi karibuni, hivi punde, hivi muda unavyozidi kusogea, kuna taarifa muhimu ya kuweza kuizingatia ambayo tunaweza kutumia sio muda na hivi punde. Hivyo basi inabidi uwe wa kwanza kupata taarifa yetu ambayo tunaweza kukuletea na kuweza kukuhabarisha kwa muda muafaka. Asante na endelea kufuatilia YHTV kwa ajili ya habari za kimichezo na habari mbalimbali zile zinazo trendi zinazojili katika bara letu na katika uwanja wetu. Basi inatakiwa ni wewe tu kuwa makini ili kuweza kupokea taarifa zote kwa wakati muafaka.